Leader Eugene Wamalwa and a section of Bungoma politicians have strongly opposed the intended privatization and leasing of the Nzoia Sugar Company, saying they will move to court to block the plan. Now, the leaders say no public participation has been done on the planned privatization of the farm. Speaking in Bungoma today at a funeral, Wamalwa said there are plans to lease the factory under the guise of the PPI Act of 2021, yet the residents of Bungoma have not been sensitized.
Kwa mambo ya kukodesha Nzoia kwa miaka 30 kwa marafiki za kina Wetangula na Ruto, tunasema nini? Tawe. Na sisi tunarudi kotini to challenge the new process ambayo wameanzisha. Wamesema eti they were not privatizing, so they did not proceed under the Privatization Act. Wako wanasema sasa wanafanya PPP so that they will go ahead to lease Nzoia for 30 years to a friend of theirs. Tuko tunarudi kotini to challenge the new process.
Serikali ile iko sahihi imeuza kila kitu. Iliuza Pan Paper imeenda. Mnasikia saizi wanauza Nzoia. Wamekuja Sang'alo, wamechukua eka 70, wameuza, wameweka industrial park. Wamekuja hapa Musikoma, ile shamba ambayo ingejengwa hospitali, ambayo tunge expand, wanajenga affordable housing. Na hiyo isidishe. Baada ya hapo wanataka kuuza uwanja ndege. Sasa mtu ule ako na akili, unaweza uza uwanja ndege kweli?